Ametoa wito huo jana wakati akihutubia taifa hilo kupitia vyombo vya habari na kusema kuwa Uingereza imeamua kuungana na zaidi ya nchi 150 zinazotambua taifa la Palestina. Starmer amesema hatua hiyo ni ahadi kwa watu wa Palestina na Israel kwamba kunaweza kuwa na mustakabali mwema kwa nchi yake kulitambua taifa hilo kama ilivyofanya kwa kuitambua rasmi Israel miaka 75 iliyopita tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Aidha, amesema anajua kuwa uamuzi huo huenda usiwafurahishe wengine licha ya kuonekana kwenye mitaa, shuleni pamoja na mazungumzo kati yao na marafiki na familia zinazojua umuhimu wa amani. Katika hotuba yake ya mwisho, Starmer ametoa wito kwa nchi mbalimbali kuungana mkono na kueleza juhudi zao ili kuwapo kwa mustakabali wa amani ambao kila mtu anataka kuona. Pia waziri mkuu huyo amesisitiza kuwa suala hilo lina maana ya kuachilia mateka wanaoshikiliwa huko Gaza na Hamas, kumaliza ghasia na mateso na kurejea nyuma kupata suluhu la serikali mbili.
I set out in July the terms upon which we would act in line with our manifesto to recognize Palestinian statehood.
Niliweka masharti mwezi Julai ambao tunafanya kulingana na ilani yetu kutambua taifa la Palestina.
That moment has now arrived.
Wakati huu sasa umewadia. Kwa hiyo leo, ili kufufua matumaini ya imani na suluhu ya serikali mbili, nasema wazi kama waziri mkuu wa nchi hii, Uingereza inatambua rasmi taifa la Palestina.
So today, to revive the hope of peace and a two-state solution, I state clearly as Prime Minister of this great country that the state of Palestine. We recognized the state of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people.
Tulitambua taifa la Israel zaidi ya miaka 75 iliyopita kama watu wa Kiyahudi ambao wanatambua leo nchi 15 na nchi ya Palestina pia.
Today, we join over 150 countries who recognize a Palestinian state also.
Mwezi Julai mwaka huu, Starmer amesema Uingereza itaitambua Palestina isipokuwa kama nchi hiyo itafikia usitishaji wa vita na Hamas, kutoa msaada Gaza na kuweka wazi kuwa hakutakuwa na unyakuzi wa Ukingo wa Magharibi na kujitolea katika mchakato wa amani wa kupata suluhisho la mataifa mawili, taifa la Palestina linaloshirikiana pamoja na Israel. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba kuundwa kwa taifa la Palestina kutahatarisha uhai wa Israel na kuahidi kupinga juhudi hizo katika Umoja wa Mataifa. Netanyahu ameliambia baraza lake la mawaziri kuwa jumuiya ya kimataifa itasikia kutoka kwao kuhusu swala hili katika siku zijazo, na wanahitaji pia kupigana katika Umoja wa Mataifa na katika medani nyingine zote dhidi ya propaganda za uongo zinazoelekezwa kwao dhidi ya wito wa taifa la Palestina ambao umesababisha kuenea kwa ugaidi.
אנחנו נצטרך להיאבק גם באו"ם, בכל הזירות האחרות, מול התעמולה השקרית נגדנו והקריאות להקמת מדינה פלסטינית שתסכן את קיומנו ותהווה פרס אבסורדי לטרור.
Tutapambana na kuwashawishi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika medani nyingine wakatae propaganda zinazoelekezwa kwetu na mipango yao ya taifa la Palestina. Kuanzishwa kwa taifa hili maana yake ni kuliangamiza taifa la Israel.
הקהילה הבינלאומית תשמע מאיתנו בעניין הזה. השקרית נגדנו והקריאות להקמת מדינה פלסטינית שתסכן את קיומנו ותהווה פרס אבסורדי לטרור.
Pia ni kuchochea ugaidi, na jumuiya ya kimataifa itasikia kutoka kwetu kuhusu swala hili katika siku zijazo.
הקהילה הבינלאומית תשמע מאיתנו בעניין הזה בימים הקרובים.
Nchi nyingine kadhaa zikiwamo Ufaransa, Kanada, Australia na Ubelgiji pia zinatarajiwa kulitambua rasmi taifa la Palestina hii leo kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema wiki iliyopita akiwa katika ziara yake nchini Uingereza kuwa hakubaliani na mpango wa Starmer wa kulitambua taifa la Palestina licha ya kauli ya Starmer kuwa yeye na Trump walikuwa wamekubaliana kuhusu haja ya amani katika eneo hilo. Mimi ni Sauda Mkalokota, UFM.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,